Making by Muba.
Sura kajaliwa, shepu ndo kapewa, kitembea na data, akikaa sadata. Mungu, Mungu, vyote kamsusia. Tulianza kama utani, duka nogewa. Inanipala, jimama.
Yaani yule, yani ningemkatakata yule nyama yake kwa jana ya sausage.
Mume wangu naomba unisamehe, ni shetani tu alinipitia. Sitarudia mume wangu.
Au unalilia yako. Yako.
Kwa kuwa hujui uchungu wa kuzaa ndo maana.
Kama ningemkuta mume wangu ndani,
ulioshindwa kujitafuta na mwanaume akatulia ndani.
Ndio maana mwanamke unamiliki. Nakwambiaje?
Oh, utalia mwenzangu jiji utalijua.
Saluni hadi kitanda unacholalia huko.
Achia mkoba wangu niondoke.
Siwezi kuruhusu wewe uondoke.
Na kuja kumuumbua hapa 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 hapa.
Aka kastori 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 aka. Aka kastori kastori kana majanga ka. Kastori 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 aka. Aka kastori kastori kana viweka. Jimama. Jimama los. Jimama.
Wasalimia hao waliokuwa wanataka Serengeti Boys hao.
Jimama. Jimama. Pakaram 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 nayejawa nachotaka napatiwa. Bado hajatulia shemeji kamshobokea naye kampitia zuga mpakaram mengine yanajua. Akakastori Jimama los. Jimama. Jimama los. Jimama. Jimama los.
Maana ngoja kwanza nicheke ndugu yangu. Ehe. Wewe. Altareni nimesimama mimi. Lakini zabibu zangu unakula wewe mpaka mimi mwenyewe nanyimwa sasa. Alafu tena hata mkononi mwangu hujai.
Eh? Ya Mungu brother Messi. Mimi hapa sijafanya naye chochote
cha Mungu chochote chumbani kwangu na mke wangu kitandani kwangu. Eh? Mnakamua maziwa ya ng'ombe hapa si ndio? Hamna rekodi mziki. Njoo hapa. Njoo. Lete mafuta, lete mafuta, lete mafuta, lete mafuta.
Wewe Montego, wewe Montego, wewe.
Kubaba.
Wewe una nini? Una shida gani?
Haiwezi kuwa sawa. Yaani amekuja kabisa, yani ananiita, yani kabisa namuona mtu ananiita kabisa.
Kwa hiyo kulupishani zote hizo ni ndoto tu.
Yaani mimi yani kiukweli yani kabisa yani ndoto. Yaani hivyo. Kwa nini nisiote ndoto nyingine yote mpaka nije kuota ndoto kama hii?
Umeota nini mpenzi wangu?
Sema kabisa mimi hapa yani kabisa nimeota kabisa nimeota. Yani
taratibu basi.
Nimemuota male mama kabisa amenijia, yani amenijia kabisa anakuja kabisa.
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Hizo ni ndoto tu. Hasa nyakati kama hizi. Wewe tulale. Ndio.
Jimama pakaram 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 nayejawa nachotaka napatiwa. Bado hajatulia shemeji kamshobokea naye kampitia zuga mpakaram mengine yanajua. Aka kastori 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 aka. Aka kastori kastori kana majanga ka.
Shikamoo mzee. Hatuonani. Tupo mjini hapa hapa.
Kila mtu na lake.
Bana, nimekuja hapa kukucheki. Mimi naona bana kuna jambo pale kwangu bana aliko sawa.
Kwa upande wa nani?
Yule mke wangu.
Hamuelewani?
Hatuelewani kabisa. Kuna
siku ngapi?
Sasa hizo tunaenda mwezi.
Tunaenda mwezi.
Tunaenda mwezi.
Shida ni nini?
Mimi simuelewi. Yaani naona kabisa yani ile swala linalohusu ndoa lenyewe naona bado kuna shida yani lile ndoa yenyewe. Asizungumzii kula hapa. Yaani tatizo liko kula, kama kula alikuwa anakula kwao huko kwa babake ama Lile leo linafanya mimi nimuoe lile.
Sawa. Kitu cha kwanza kuvumilia. Kitu cha pili akina mama ndio walivyo.
Kweli?
Kitu cha tatu kuelewana ni kitu kizito sana. Ndoana sio ndoa na ndoa sio ndoana.
Ndio maana nikazungumza kuvumiliana. Achana nayo mambo ya kugombana gombana nini na nini nini na nini na nini, eh? Lakini kilicho kuwepo wewe uvumilia kama ulivyovumilia kuoa yule mama.
Sawa.
Wala usiamaki, wala usichukue chochote kitu kinachohusu silaha. Utakwenda na maji. Wewe sio umekuja kwa mshenga wako kama mimi?
Nimekuja ili uninyooshe.
Hayo yote nitayamaliza mimi.
Utamaliza.
Hata kukuja.
Basi sasa mzee, kwa heri basi fanya hivyo.
Haya.
Maana mimi nitaharibu.
Haya.
Maana yaani hii issue ishafika kwenye mstari wa mwisho yani sasa hivi saa yote naharibu.
Ukiharibu na wewe utaharibika. Ndio. Ukiharibu damu nzito, usifanye mchezo na damu, utafungwa, utasahaulika.
Haya basi tutawasiliana.
Sasa Grace, wewe unakataa nini? Wakati mimi uthibitisho wote ninao, lakini nashangaa unanikatalia. Toka nimefika hapa nakwambia achana na mume wangu, achana na mume wangu, unanikatalia. Unanikatalia nini sasa? Wakati mimi uthibitisho kabisa ninao.
Sasa huu uthibitisho unausemea wewe? Wewe ushawahi kunikuta mimi na mwanamume wako? Au ushawahi kunifumania niko na mwanamume wako kitandani?
Grace, hivi unajua jana usiku ulipopiga simu mume wangu alipokea simu hakuongea, nafikiri alipokea ni nani? Namba yako sio mwisho 04 wewe? Au nikuoneshe namba yako mwisho ngapi? Jana usiku ulipiga simu nikapokea mimi nisikuongea na sauti yako nikaisikia. Na kule kwa kusefu Grace. Sasa bado tunakataa kitu gani?
Yaani nisikiza nikwambie. Ni sawa sawa unampigia chura makelele kutoka kisimani na kutoka atoki. Hayo maneno yako hayo ungeenda kumwambia mwanamume wako. Aachane na mimi. Kwa sababu ukiniambia mimi ni mwanamke. Kumwacha siwezi kama kanipenda.
Unajua Grace, mziki wangu unaujua vizuri sana. Yaani mziki wangu unaujua vizuri tu. Nimekufuata kiustaarabu kukwambia kwamba achana na mume wangu. Sasa kama unakataa nitafuatilia na nikija kukukuta uko na mume wangu. Yaani hutoamini. Nakwambia kabisa hutoamini.
Usinitishe nao.
Bado hajatulia, shemeji kamshobokea, naye kampitia zuga mpaka mengine yanajua. Aka kastori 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 aka kastori kastori kana majanga ka kastori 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 aka.
Hali yako mama?
Nzuri baba, shikamoo.
Mwana salama?
Salama, sijui wewe.
Hapa si jambo. Hapa amekuja mume wako na malalamiko mengi ya mwelewani.
Baba. Kwani shida kubwa aliozungumza, yani au tatizo kubwa sana?
Tatizo ni kindoa. Maana ya ndoa wewe unayajua. Si ungaliolewa, si ungalikubali ndoa kukuoa yule kijana, maana yake unayajua. Tusizunguke. Ndoa sio barabarani, ndoa sio ukumbini, ndoa chumbani. Nafikiri maana ya chumbani unayajua. Naomba mimi ni mchinga wenu pande zote mbili, za kwako wewe na kwa yule kijana mume wako. Sitaki matatizo kuwa wewe wakupotezee maisha au wewe umpotezee maisha, mkaelewane. Mimi ni mchinga wenu. Mchenga ni baba yenu, sio baba yenu aliyekuzaa. Baba yenu ni mchenga. Mimi niliyekuja nyumbani kwako kuja kutoa mahari, na yule aliyenituma mume wako ndio aliyenipa pesa kuja kutoa mahari.
Sawa baba, nashukuru kwa ushauri. Nitalifanyia kazi hili.
Nifanyie kazi.
Asante baba.
Haya.
Basi mimi nisichukue muda mrefu, acha niende.
Haya, nenda.
Haya, sawa.
Haya.
Mungu Mungu vyote kamsusia, tulianza kama utani duka nogewa linanipala.
Bado hajatulia, shemeji kamshobokea, naye kampitia zuga mpaka mengine yanajua. Aka kastori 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 aka kastori kastori kana majanga ka kastori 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 aka kastori kastori kana vibweka. Jimama jimama los jimama jimama los jimama.
Ah. Kwanza mimi nikushukuru sana na nikupe pongezi kubwa sana. Unajua wewe ni bingwa. Unajua mara kwanza ulivyokuwa unaniambia nahitaji kuwa mlinzi wako, nikawa najiuliza huyu anakuwaje mlinzi wangu? Lakini baadaye nimekuja kukuelewa. Leo tu nikwambie ukweli. Mimi naona hapa kazi yetu ndio ishakuwa imeisha.
Mimi sijakuelewa.
Hata Rose tushaachana. Kwa hiyo haina tena nguvu. Sasa tunaendeleaje mahusiano ambayo ilikuja tu kwa sababu? Kwa hapo mimi naona nikuache tu. Kama kuna mtu wako na kadhalika alikuwa anaona namna gani hivyo.
Basi kukuenda kumeisha, lakini bado nitakwenda kama mpenzi wangu.
Yaani ile sasa wewe mchezo tena tushacheza mchezo wetu ushaisha. Kwa hiyo mimi nakubali wewe ni bingwa. Kwa hiyo hapa naona kabisa kwamba na ulisema umekuja kikazi, basi kazi yetu imeisha. Kwa hiyo mimi nikuache. Kwa heri.
Bado hajatulia, shemeji kamshobokea, naye kampitia zuga mpaka mengine yanajua. Aka kastori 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 aka kastori kastori kana majanga ka kastori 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 aka.
Pisha nipite.
Upite kwako.
Pisha nipite.
Upite kwa kwako.
Unanipisha nipishe?
Sikupishi. Wewe.
Wewe unanipisha nipite.
Hivi ana akili kweli huyu? Ah, tuone.
Wewe. Wewe vipi? Ha?
Yaani una bahati. Mume wangu sijamkuta ndani kwako. Kama ningemkuta mume wangu ndani kwako ndio ungejua mimi ni nani.
Yaani mimi na bahati ndio maana mwanamke wako namiliki.
Nakwambiaje? Kama ningemkuta mume wangu ndani unajua kama nina bahati au una hasara. Pumbavu mmoja wewe.
Wewe unajibu bwana wewe.
Mimi ni nani? Unanielewa? Unanielewa?
Na wewe.
Unatakaje? Nitakuumiza.
Si unaumiza. Wewe sikia nikwambie wewe.
Wewe. Nitakuumiza, unajua nitakuumiza.
Unaumiza kwangu sasa unafanya.
Hebu niache. Yaani wewe una bahati?
Wewe bwana wewe. Na bahati kitu gani muone umeishia, ndio maana unakuja kumfanya mako nyumba vya watu.
Pumbavu mmoja.
Ovyo.
Mbwa wewe, muangalie kwanza. Yaani mtu anakujaje, anakuja kunifunua, yani
Kweli pango kuliona pale. Yaani yule yani ningemkatakata yule nyama yake kwa jana ya sausage. Twende ndani kwa.
Mimi nimekuita hapa, katika kukuita kwangu, kwanza mkwe wangu, pili mimi mjumbe hapa mtaani, alafu naheshimika. Nimeletewa mashtaka kwamba wewe unatembea na wanaume za watu. Sasa hiyo tabia sio nzuri, na isitoshe unamdhalilisha mumeo. Maana watu wanapokuja kunilalamikia hapa mimi naumia, na si unajua mimi nafasi yangu, wewe mkwe wangu na huku mimi mjumbe pia. Kioo cha jamii, watu wananiangalia mimi. Alafu wanaume wenyewe unatembea nao sasa ni watoto. Kwa maana hiyo unamdhalilisha sana mume wako. Kwa hiyo ninachoomba ujirekebishe.
Mama, mbona mimi sina mwanaume mwingine nayetembea naye? Yaani sina mpenzi yoyote zaidi ya mume wangu.
Ndio hivyo, lisemwalo lipo.
Mama ni waongo. Mimi sina mwanaume mwingine kweli kabisa, kweli mama.
Kwa hiyo wewe fanya unavyofanya, lakini ujue kwamba siku yote itakuja kubuma, mimi namwambia mumeo.
Mama hapana bwana. Mimi hakuna mwanaume nayetembea naye mbona? Naomba tu nielewe yani.
Ndio ninavyokuambia kwamba wewe cheza tu. Hivyo hivyo cheza, lakini cheza jiangalie.
Sakina.
Habiba huyo. Vipi shoga yangu unanitolea nje? Tumalize hapa hapa. Kuna shemeji yako humo ndani.
Kama kawaida yako kufungia watu ndani.
Mjini hapa.
Hali yangu mimi mbaya.
Mbaya? Haya, kuna nini tena?
Kama unavyojua shemeji yako. Jana hivi hajalala ndani.
Kafanya
Hivyo sasa nimetoka mguu na uona huu. Nimetoka kwa huyo mwenzie huyo Grace. Na sijamkuta. Sijui hata jana kaenda kulalia wapi, sijui mwanaume huyu.
wewe tena ukaanza kuzurura barabarani huko kwa ajili ya
Nimezurura nikasema huyu atakuwa kwa Grace tu, sio kwa mtu mwingine. Nimeanzisha farangati huko. Tena ashukuru sijamkuta, kama ningemkuta.
nakujua.
Maana nilikuwa nimejipanga kwa varangati.
Nakujua. Yangu nisikilize kwa makini. Wanaume hawataki haraka kama hizo pupa unazoenda nazo wewe. Si unaona? Mwanaume anatakiwa afichiwe siri. Sio kama leo hakuja, huwezi kujua huko alikotoka amepatwa na nini. Sasa wewe mwenzangu, mguu mosi mguu pili kwa nani Grace. Haya, umetoka huko si utagombana na wangapi, utazozana na wangapi?
Yaani ndio yeye hujui kwa sababu mimi yule mume wangu unajua na jana hajalala nyumbani.
Lakini huwezi jua amepatwa na nini hadi muda huu.
Hebu nisikilize kwanza, maana pale watu sikuelewana tukaongea vizuri. Malizana na shemeji humo ndani, akiondoka tu mguu wako uje nyumbani kwangu. Sawa?
Sawa, ila ukawe mpole.
Haya, salimie shemeji.
Haina shida kipenzi. Habiba, mwanaume anataka malezi, sio mambo ya kipuzi. Unajua kula tu kutafuta hujui na hujui vinatoka wapi. Ovyo.
Bora.
Fula huyu.
Maana namjua. Ngewaka muda. Sema nini baby? Mimi itabidi niondoke. Atajua tu kwa sababu mimi sina pa kwenda.
Bwana.
Yeye mwenyewe anaelewa mimi sina pa kwenda. Mimi nitarudi kwa ajili yako, sawa?
Baby, ndio maana unamzoesha vibaya. Ukiondoka kidogo tu anakuwa na maindi.
Mimi narudi kwa ajili yako mpenzi, sawa? Najua. Najua una hamna mimi, lakini mimi narudi kwa ajili yako mpenzi wangu. Sawa?
Sawa basi. Unajua tena bado sijaenjoy kabisa.
Sawa. Usijali. Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Okay, bye.
Okay baby.
Okay. Thank you baby.
Nitakuzingatia nyingine kwenye simu basi.
Okay, asante. Love you.
Love you too baby.
Bye.
Toka nimekuagiza wewe naona ndio anazidi kubadilika. Yaani ndo kabisa hataki hata kushika simu yangu. Maana siku zile alikuwa anashika kidogo. Anaweza akanijibu niko busy, anakata. Lakini kwa sasa hapokei hata simu.
Yaani dada, unajichosha tu bure. Sasa wewe unamdhalimisha mtu kukupenda. Mtu akutaki akutaki.
Sawa. Sasa ngoja tu nichukue uamuzi wa kwenda mimi kuongea naye mwenyewe. Kwa sababu inaonekana wewe sasa na wewe umeshanidharau mimi. Inawezekana kwanza hata umwambii, au inawezekana unachomwambia, yaani mimi sijajua unachomwambia ni kitu gani.
Mimi umenipa kazi, nimeifanya kazi. Unalolitafuta ni kwenda kujizalilisha tu. Tulia na mume wako.
Okay, sawa. Acha mimi ndo nitampambania mwenyewe. Si wewe umeamua kufanya hivyo? Poa. Ndaenda mwenyewe.
Shepu ndo kapewa, kitembea na data, akikaa sadata. Mungu, Mungu, vyote kamsusia. Tulianza kama utani duka nogewa. Linanipala, jimama, linafanya minang'a, jimama, linanipala, jimama. Pakaram, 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 naejawa, nachotaka napatiwa. Bado hajatulia, shemeji kamshobokea, naye kampitia zuga mpakaram. Mengine yanajua, akakasoli, kasoli.
Toka ulipoondoka jana saa 1 asubuhi ndio narudi saa hizi saa 11 hii jioni. Toka ulipotoka jana. Hivyo maelezo gani lakini wewe mwanaume? Eh? Kwa sababu haya mambo yanajudia tena kule kule nyuma tulikotoka. Ilikuwaga hivi hivi. Unalala huko, unarudi hapa asubuhi. Unalala siku mbili, tukayamaliza. Yamerudi tena vile vile. Kama umechoka, si tuachane.
Kwa nataka wewe ujali kuhusu kama mimi nimetoka wapi, unaanza kuongea ongea.
Kusema umetoka kazini sio kweli. Kwa sababu nakujua vizuri.
Sababu sio mara ya kwanza. Huko nyuma ilikuwa hivyo hivyo. Na hizo issue sio za kazini. Sio kama unanielewa. Kama umeshindwa, umeona mimi sifai, wanaofaa ni hao wa nje. Fanya tuachane.
Tuachane.
Kwa najibu mimi hivyo.
Nimechoka mimi yenyewe.
Kwa najibu hivyo, simple tu tuachane.
Wewe si ndio umetaka tuachane?
Vipi? Mbona umepoa hivi? Sio kawaida yako, wagi hivi wewe. Nimekuita huko mpaka nazunguka huko unisikii, mpaka nimeamua kuzungukia huko huko. Kila kitu kiko sawa. Alafu yule mdogo wako yule. Naona sasa hivi mambo lelele mtaani. Namuona mtaani na jamaa yake mmoja hivi kasuka, twende kilioni, sijui tatu kichwa zile.
Yukoje huyo kijana unasema msuka nywele?
Nimekwambia twende kilioni. Twende utajua.
Sawa, sijauliza nywele alizosuka zikoje. Yaani yukoje huyo kijana?
Mfupi, mfupi, mtu mfupi anasuka hivi, twende kilioni. Sijui tatu kichwa, sijui tano kichwa. Utajua wenyewe. Basi hivyo basi. Pia mlete nyumbani.
Hivi mwanamke, nikufanyie nini hasa uridhike? Nakufanyia kila kitu bado unanisaliti. Nakulipia jengo bado unanisaliti. Nakuvisha bado unanisaliti. Kwa nini?
Kila kitu naifanyia. Kwa pesa zipi? Hizo za ulisi au? Usinitishe, naomba uende.
Leo eh? Unafumaniwa na mwanaume ndani kabisa. Ndani kwako. Sehemu ambayo mimi nalipa kodi, si ndio hivyo?
Sihitaji chochote zaidi ya kutaka wewe kuondoka mahali hapa.
Unanifukuza kwa sababu ya mwanaume.
Kisiwa, mimi nawe mapenzi basi. Sawa, una mke wako, una maisha yako. Naomba uniache.
Nataka kumjua mwanaume ni nani.
Ni mimi hapa. Ni mwanaume ambaye najua nini maana ya hisia na nini maana ya mapenzi. Bro, sio kila kitu kwamba kinatengenezwa na pesa mzee. Kuna vitu vingine vinatengenezwa na furaha ya moyo.
Au sio? Umeamua kunidhalilisha, si ndio hivyo?
Sasa basi, sitisha hiyo bili ambayo ulikuwa unafanya kwamba inakugia labda jeuri kubwa ya kujikuta unafanya kila kitu kwa mwanamke. Isitishe kwa sababu naweza kusimamia. Mimi mpambanaji bro, sio mtu wa kukaa kaa tu. Alafu nampenda sana Grace.
Nadhani umeelewa. Kwanza una mwanamke wako. Hizo mali zako, pesa zako, peleka kwa mke wako, mkatuze familia. Naomba uniache na maisha yangu. Kama kodi nitalipiwa. Na vinginevyo pia nitafanyiwa. Na mapenzi pia nitapata. Naomba uende.
Kwa sababu ya huyo, sio?
Mimi niondoke. Kwa sababu kama ni msamaha tushaombana sana, tushayamaliza sana. Sasa hivi imefika mwisho. Naomba tuachane, nichukue mkoba wangu mimi niondoke, achie mkoba wangu.
Mimi siwezi kukuachia ukaondoka.
Achie mkoba wangu niondoke.
Kwa sababu bado nakupenda.
Wewe wanaokufaa ni hao. Hivi wakutembea paka na rafiki yangu?
Sakina, Sakina wewe mjui wewe. Ukatembea na Sakina. Eh? Ina maana umeshindikana kiasi hicho.
Upendo wako ni mkubwa sana kwangu Habiba. Siwezi kuruhusu kuondoka kwa sababu wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo mama watoto wangu wa baadaye. Nakuomba please, usiondoke. Achana na wale. Wewe ndo wa pekee. Kwani hujui kama wote kwangu mimi ni waongo tu. Wewe ndo wa kweli. Wewe ndo wa pekee kwangu.
Sikiliza. Nakusamehe kwa mara ya mwisho. Lakini sitaki nikuone tena na mazoea na Sakina. Mimi na Sakina ushoga umeshaisha. Na wewe sitaki nikuone tena mazoea na Sakina. Tafadhali. Na sio Sakina tu. Upunguze jamani. Kwani huwezi kuacha kabisa?
Nimekoma mama.
Pakaram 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 nayejawa nachotaka napatiwa, bado hajatulia, shemeji kamshobokea naye kampitia zuga mpakaram, mengine yanajua aka kastori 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 aka kastori kastori kana majanga ka kastori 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 aka kastori kastori kana vibweka jimama.
Haya ndo majibu.
Kwani unaonaje?
Yaani mimi nimekuagiza kwenda kumbembeleza, wewe ndo umeamua kumchukua wewe kwako.
Sasa dada, ili lika lako lakini wewe si una mume wako.
Kwa umeshindwa kumtafuta wa kwako, hata kama sio lika langu. Mimi ndo niliyempenda. Wewe sasa ambaye unaona lika lako, kwa nini usitafute lika lako lingine?
Na mimi nimempenda. Wewe umempenda lakini umeolewa. Mimi nimempenda niko single.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwani nikuulize swali. Ah, unalilia yako? Yako? Ha?
Wewe.
Mimi sikupendi, mimi nampenda huyu.
Sikia mdogo wangu. Yaani kuanzia leo. Mama, ukiwa na shida jijue, nikiwa na shida nitajijua. Ndugu gani wewe mwenye tabia hivi? Ndugu gani usiyekuwa na huruma na dadako?
Mapenzi hayana undugu dada yangu. Haya ni mapenzi. Huyu mwanamume amenipenda mimi kuliko wewe. Sawa, naomba tu uniache na maisha yangu.
Sawa, naomba simu yangu.
Mpe takataka aondoke.
Hao ndo wale
Takataka, mnunulie na wewe ya kwako. Mnunulie kama takataka. Nipe. Alafu na wewe. Ipo siku mimi nikuue.
Wewe.
Na nakwambia tena.
Vipi? Vipi?
Tena usiingilie.
Jamani.
Unaona kama
Pole. Wewe. Pole.
tena nitarudia hapo.
Pole, pole, pole.
Nyoko.
Angalia, angalia, ona. Ona tena, ona.
Odi.
Mjumbe.
Odi.
Karibu. Karibuni. Sasa marahaba za leo. Wazima.
Asalamu.
Karibuni.
Mjumbe, mimi nimekuja hapa. Wewe kama mjumbe pia mko wa dada yangu.
Ndio.
Naomba umfikishie taarifa. Sisi vitisho hatutaki. Haya ni mahusiano yetu sisi.
Yaani mwambie hivi, mimi simtaki. Yaani simtaki kwa sababu gani? Yaani haiwezekani mtu akawa anakuja anakalimisha mapenzi kwangu. Mama, mimi kijana mdogo, najihofia. Yule ni mke wa mtu. Wewe unafikiri mimi nitaviponza vitu vingapi? Mimi nitaviponza vitu kibao. Sitaki.
Nimesikia. Nimesikia na nitamwambia, nitamueleza. Maana sio nyinyi wa kwanza wala wa pili kuja kuleta mashtaka hapa. Yaani mimi mwenyewe nimechoka na matatizo yake yule. Yaani kila siku yeye tu, kila siku yeye tu. Ah! Hapana. Ah.
Huyu kashakuwa mume wangu mimi. Ananimiliki mimi. Kama yeye alipita alipita.
Ndio.
Imeisha.
Basi sawa, hamna shida. Haya.
Na kama akisema sema anakataa sana, mimi sio mtu wake. Akisema anakataa sana, niite.
Ndio.
Hapa hapa namkana hapa hapa.
Sawa.
Umekufa nayo.
Twende bwana
Sawa, nimesikia. Jamani. Ah, hata hapana. Yaani mkwe wangu amekuwa na matatizo kila siku mashtaka yeye, kila siku mashtaka yeye. Ah.
We
Wewe tena.
Habari yako?
Nzuri.
Nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Nimekuja kukwambia kwamba unakomuona mume wangu kulia, pita kushoto. Tena mpite mbali mbali. Naomba uachane na mume wangu. Nadhani umenielewa.
Mimi nikajua umetoka mguu wako huko hadi hapa kufika unakuja kunipa shukrani ya fadhila zangu ninazowafanyia wewe na mume wako. Sikiliza nikwambie, kula yako wewe, kuvaa, saluni, hadi kitanda unacholalia huko ulikotoka ni juhudi zangu mimi. Nilikuwa na mtoto wa mjini utayaweza. Oh, tukikaa unanipigisha story, si nilimfanyia hiki, si nilimfanyia. Kumbe ni ovyo, mwanaume anakusimulia vibaya, ungejijua usingesubutu.
Haijalishi Sakina, haijalishi. Yule mimi bado ni mume wangu. Ni wewe na shobo zako kumpa pesa mwanaume wangu, ni shobo zako wewe mwenyewe. Lakini bado yule mimi ni mume wangu. Upo na kwa sababu tulikuwa tunaishi vizuri kabla hata yako wewe. Kwa hiyo ni wewe na shobo zako kutoa pesa zako kumpa mume wangu. Hiyo haihusu. Upo.
Biba.
Hivi uliona wapi?
Si mume wako yule?
Uliona wapi?
Si mume wako yule?
Haijalishi ni mume wangu mimi.
Ulishindwa kumfunga kamba na ukamtuliza mpaka akahangaika.
Nisikize nikwambie wewe. Wanaume wana vishawishi vingi sana. Na maana pesa vyako vimembe zako ndio zimshawishi mume wangu mimi. Sio unanielewa?
Nashukuru kwa kulijua hilo.
Hebu nisikize kwa makini. Nadhani kichwa changu hicho unakijua. Nimekuja hapa kiustaarabu kwa sababu uliwahi kuwa rafiki yangu. Ndio maana nimekufuata kiustaarabu. Nadhani unanifahamu vizuri, kama ungekuwa sio rafiki yangu, kingetokea nini hapa leo? Sasa nisikilize, sitaki kuongea maneno mengi. Nimekuja kukwambia sitaki uendelee mahusiano na mume wangu. Achana na mume wangu Sakina. Kwa heri.
Sihitaji urafiki na wewe, ila mume wako hapa amefika. Mbwa wewe. Nyoko nyoko.
Yaani shemeji, mimi naomba kumwambia. Maisha ya kufuatiliana mimi sitaki. Wewe na yeye mnakaa kule mnapanga yenu na mimi umri wa kupanga ya kwangu umefika. Aniache na mpenzi wangu.
Kwani kuna nini tena huko?
Yeye anakuja nyumbani kwangu anabwata, yani anajazia mimi majirani kuhusu mahusiano yangu mimi. Yule mimi ni mpenzi wangu mimi, tumetoka mbali. Tunapendana na tupo katika matarajio ya kuoana. Kwa hiyo yeye anapokuja kwangu mimi kunipiga makelele mimi sitaki.
Kwanza tunamzungumzia jamaa gani hapa?
Jamaa fulani hivi anasuka afa anapaka kucha rangi.
Kwa hiyo yule wa kusuka. Nisha kuona naye yule.
Ndio huyo yule ni mpenzi wangu mimi. Sasa yeye anakuja pale anaanza kuongea tena mbele za watu, anajazia mimi watu, anaongea kuhusu mpenzi wangu, sio ananisema. Kwani yule mpenzi wangu anamtaka?
Sio kama anamtaka, anawezekana anamtaka kweli yule. Unajua ndio hata mwenyewe siku hizi simuelewi yule.
Kama anamtaka, mimi na yeye kama kupigana tutapigana na undugu kuisha utaisha. Yaani sio shemeji unanielewa?
Wewe nenda, mimi nitalimaliza hiyo.
Yaani shemeji, kamwambie.
Ndio.
Yule dada yangu akirudia tena kunifuatilia. Ama zake ama zangu. Na sitakaa na siri yake yoyote, yani yote namwaga hapa. Na kama mbwai mbwai.
Wewe siri? Sasa kaa siri gani sasa hii?
Kastori aka kastori kana vibweka. Jimama. Jimama los. Jimama. Jimama los. Jimama.
Nimekuita hapa mwanangu. Nije nikueleze maana mkeo kaletewa kesi hapa kama zote hapa. Mkeo ana kesi hapa za kutembea na wanaume za watu. Na ndio maana nikaona kwamba ili jambo nilimwita nikamweleza, lakini naona yeye bado yupo anaendelea tu. Tunazoona hizi barua za kesi hizi.
Kaunta buku lote kajaza yeye.
Zote za kesi za mkeo hizi. Kwa hiyo nimekuita nikuambie yule mwanamke sio mwanamke, achana naye. Bora utafute mwanamke mwingine. Hafai kabisa. Na wanaume wenyewe wanaotembea sasa ni watoto wadogo. Kwa maana anakudhalilisha.
Ila wanawake. Hivi mama unajua nimetumia gharama gani kwa yule mwanamke katika kumtunza? Wanawake tuwape nini sisi jamani?
Sawa. Pamoja na hayo yote. Lakini sio utoke hapa tena mwende mkapigane kwa. Usimpige wala nini. Wewe mwache. Kwa sababu utakapopigana naye utasababisha matatizo mengine.
Sawa.
Kwa hiyo hasira zako dili nazo.
Sawa, sawa. Mimi nitalifanyia kazi hilo mama.
Sawa.
Sawa, sawa.
Mama. Mama los. Mama. Mama.
Kwa hiyo umeamua kumwambia mwanao, si ndio? Umeamua kutaka kuharibu ndoa yangu.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu au?
Nakusalimia kwa raha gani nyinyi nayo? Kwa furaha gani mimi nikusalimie? Wakati umenigombanisha mimi na mume wangu.
Sijakugombanisha mimi, umejigombanisha mwenyewe.
Ah. Kwa ulivyoamua kumwambia mume wangu, nataka nikikosana naye mimi. Unataka kuolewa naye wewe mtoto wako? Au utamtafutia mwanamke mwingine wa kuishi naye?
Siwezi kumtafutia kwa sababu mimi sijakutafutia. Si mlipendana wenyewe? Na ndio maana kukuita kukukanya.
Mama, sitaki sababu wala nini. Mama, naomba ujipakate, yani ujishikilie vizuri. Mama, mimi mama nitakudhalilisha. Mamangu mimi nitakudhalilisha kwa sababu mimi sina uchungu na wewe, kumbuka eh. Mimi nakuita mama tu kwa sababu mimi naishi na mwanao. Mbona kuwa na tabia mbaya?
Kwa mambo yako ulikuwa unayofanya vile ulikuwa unafikiri kwamba bado unaitaka ndoa. Yaani kama ungekuwa umezaa ukapata mtoto, na hisi ungekuwa unavuta hisia ukajua kwamba kumbe uchungu ndio unakuwaga hivi. Kwa hiyo usingekuwa unafanya kwa mtoto wa mwenzio.
Mama. We mama wewe. Hivi mama unafikiri mimi napenda kuwa sina mtoto? Mimi sitamani kuitwa mama. Sizai, mume wangu umenigombanisha naye. Furahi wewe. Furahi wewe.
Mimi siwezi kufurahi kwa sababu nilikwambia.
Furahi wewe. Furahi wewe.
Sawa, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mama gani uko hivyo?
Umelitaka umelipata basi.
Eh.
Wasalimie huko.
Nikawasalimia kina nani wakati mume wangu umeshanikosanisha naye?
Wasalimie hao walikuwa wanataka Serengeti Boys hao.
Eh. Haya.
Haya.
Naye kampitia zuga mpakara mengine yanajua aka kastori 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 aka kastori kastori kana majanga ka kastori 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 aka kastori kastori kana vibweka jimama jimama los jimama jimama los jimama jimama los.
Nenda. Shachoka. Yaani wakumtukana bi mkubwa wangu wewe. Umemtukana matusi ya nguoni. Eh? Yaani yote uliyofanya, yote uliyofanya.
Mume wangu nisamehe.
Umeona hayatoshi ukaenda tena kumtukana na bi mkubwa tena. Ah, yote imezidi. Ondoka nakwambia. Mbele ya safari. Nenda. Ondoka. Ondoka, nenda. Imeshakuwa mwisho sasa. Bado upo? Oye. Nenda. Ngoja nikachukue mkia wa taa ule. Ngoja. Mimi ni kweli kweli yani. Nimeshatajwa kwenye minanda yote. Wakina Juma Mpogo, sijui wakina Omari Omari, sijui wakina sijui nani, sijui Watemeke huko, Chakabovu, sijui watu wanajua akina Jackie Simela. Unaletea uni? Mimi uni ndo yani narudia tu hii part 2, part 1 nilishaanzaga kitambo.
Sura kajaliwa, shepu ndo kapewa, kitembea na data, akikaa swadata. Mungu, Mungu, vyote kamsusia. Tulianza kama utani duka nogewa. Linanipala, jimama, linafanya minang'a, jimama, linanipala, jimama. Pakaram, pakaram, pakaram nayejawa, nachotaka napatiwa. Bado hajatulia, shemeji kamshobokea, naye kampitia zuga mpakaram. Mengine yanajua, aka kastori, kastori, kastori aka kastori, kastori kana majanga ka